Karibu sana mwanangu.
Shukran sana.
Habari za Arusha?
Arusha tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri. Naona huku kuna joto sana.
Utaki kuhamia Dar mzee.
Ah, joto. Joto Uswahili sana. Hali ya hewa ngumu kidogo.
Hali ya Arusha mzee, baridi nini, au sio?
Cool sasa hivi mvua mvua nini. Ah, sio mbaya.
Mambo vipi mzee? Umepotea wapi?
Nimekuwa na safari safari tu.
Mm. Mm.
Hapa na pale.
Okay.
Kusoma soma nini kidogo.
Mm.
Mm.
Sawa sawa.
Ndio basi.
Kuna muda tukawa tumeona kwamba umeamua kufanya vitu private kidogo.
Eh.
Masuala ya uhusiano, mtoto mzuri unampost, unafanyaje? Tukaona labda hiyo ni likizo kidogo ya kuweka mambo sawa. Ilikuwa ni yule ni nani yule?
Ilikuwa kama break. Yule mchumba wangu.
Okay. Okay.
Anaitwa Sandra.
Sandra.
Yeah.
Sijawahi kusikia msichana anaitwa Sandra mbaya.
Okay.
Okay, anaitwa Sandra.
Mimi namjua yeye tu.
Okay.
Usinitafutie kesi. Mimi namjua yeye tu.
Okay.
Anaitwa Sandra, ni mchumba wangu, so yeah, inshallah Mungu akijalia, lakini ndio hivyo.
Okay. Mm. Mm.
Nilikuwa nitaka tu kuwa na break fulani hivi ili unajua ku refresh mind pia. Unajua hizi kazi unafanya sana alafu una stuck kwenye idea moja, labda una stuck kwenye sehemu moja.
Okay. Mm. Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo ni vizuri mara nyingine kunakuwa una take break kidogo, refresh, yeah.
Okay. Kwenye hiyo break uliokuwa nayo ya maana kama mwaka na nusu au miwili ufanye video mwaka miezi 7.
Mwaka. Miezi 7 actually. 8 actually.
Okay, sawa sawa.
Kwa sababu mwaka jana nimefanya video 3 kubwa, nimeproduce nyimbo moja ya Fid Q, imepigwa Coke Studio.
Unaona eh? Yeah, sure. Mm.
Big thing, yeah.
Au sio? Ulikuwa unafanya nini katika hiyo miezi uliokuwa kimya?
Hiyo primarily kupumzika, kusafiri. Nilikuwa Dubai, nilikuwa South Africa, nilikuwa nimeenda kutembea kupata tu energy tofauti kidogo.
Mm. Oh. Mm. Okay.
Pia nilitaka ku date kidogo kwa sababu nilikuwa nimeacha ku date muda.
Mm. Okay.
Kwa hivyo rafiki zangu wanacheka kule. Unajua hii kazi inakufanya usiweze kudate kabisa kwa sababu unajua kuwa kwenye presence ya viumbe tofauti tofauti kwa kazi.
Okay. Yeah. Eh?
Yeah, lakini ndio hivyo.
I see. Umerudi na energy mpya kwa hiyo.
Yeah.
Okay.
Yeah, I can say that.
Tunafahamu kwamba kuna video kama tatu ulizileta.
Yeah.
Lakini ile nani vipi tena ile Alosto mara hatuioni tena YouTube.
Arosto. Arosto bana I don't know, somehow kuna namna ili leak unexpectedly katika process za kutaka kuirelease au tuseme weza kuifinalize, kwa sababu ile Arosto iliyotoka kwanza nyimbo haijafinaliziwa.
Mm. Okay. Yeah. Mm. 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 Oh.
So katika process za kuifinalize kuna namna ilikuwa ndivyo sivyo, lakini inakuja.
Mm. Okay. Mm.
Plan yangu mimi ya kwanza original ilikuwa ni kutoa video zote tatu wakati mmoja.
Okay.
Yeah, kama unakumbuka ni address hiyo.
Yeah, sure.
So kukawa na matatizo na management.
Mm.
Unajua kwa sababu hizi ni kazi za wasanii, ni nyimbo zao.
Mm.
Unajua ni video nimefanya mimi lakini ni nyimbo yao. Kwa hiyo mimi nashindwa kuforce kwamba bwana tutoe tutoe, unajua.
Yeah, itoke. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kidogo hivyo, lakini hamna kitu hakijaharibika kitu kivile.
Oh, au sio?
Yeah.
Sawa sawa. So Nisha mpya sasa hivi tarajie nini? Naona una kamera kubwa hapo mzee, mpaka zinatisha. Hiyo inaitwaje hiyo?
Kinemax.
Okay.
Kinemax 6K na rekodi 6K mara 6 ya video kamera ya kawaida kama Canon.
Mm. Oh.
Canon inarekodi 1920 resolution.
Okay. Yeah.
So mara 6, yani mara 6 picha kubwa. Kama Canon iko hapo kwa unafanya 1 2 3 4. Kubwa wa picha kwa.
Oh. Okay. Sawa sawa.
So clarity,
Mm.
slow motion za nguvu.
Mm-mm.
I don't know. Unajua mtu kama ukimpa kichaa hii hawezi kufanya nayo kitu chochote.
Kwa nini?
Kwa sababu ni ngumu kuitumia, yani options zake nini.
Ah.
Kwa hiyo inategemea na kichwa kinacho operate kiukweli.
Eh.
Watu wanasemaga picha ni kali, lakini kiukweli sio picha kali.
Eh.
Nafikiri ni mwenye picha na aliyekuwa anapiga picha.
Oh. Oh.
Hizo chemistry, physics na mathematics.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi utakuwa unatumia hiyo, sio? Ama ni kwa muda?
Yeah, nilitumia version nyingine ya kamera kama hii kwenye video 3 zilizopita.
Mm. Mm. Okay.
Lakini kwenye hii hapa nataka ni test hii hapa nione inakuwaje.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Na tunafahamu kwamba vijana wengi sana wamekuja sasa hivi. Na juzi niliandika makala ukaniambia makala nzuri.
Yeah, nilipenda sana, ni nzuri, yeah.
Yeah, wale nimzungumzia GQ, nikamzungumzia Nicholas, nikamzungumzia na Jose.
Yeah, Jose, yes.
Vijana wengi wamekuja sasa hivi na I'm telling you, kwa sababu nakumbuka ili tulikotoka, umewa inspire wengi sana, au sio?
Yeah, zamani ndio, ni kweli, kweli kabisa.
Unazungumziaje hawa vijana wapya na industry nzima ya video?
Mi nafurahi, nafurahi. Mi nilipokuja kwenye video kwenye industry sikuja kwa ajili ya kufanya video milele. Unajua eh?
Yeah.
Au tuseme nitakufa nikifanya video na, lakini mi nilikuja kuinspire yule kijana aliyeko nyumbani anayetaka kufanya kitu aone kwamba anaweza. Kwa sababu mi hapa nilikuwa naota kwamba nitakuja kufanya kazi na watu mastaa kama kina Ben Pol, kina AY, kina nani, lakini ikaja ikatokea. Kwa hiyo kwangu mimi naitumia hiyo platform sorry, kuinspire vijana wengine. So kwangu mimi naona ni vizuri kwamba wanakuja na wataendelea kuongezeka, so it's good.
Yeah. Sure.
Yeah.
Sasa mziki?
Music, nimepress pause kidogo kwenye music kwa mwaka huu, labda nataka ni base kwenye video kidogo.
Okay. Yeah.
Pia namalizia studio yangu which will be up and running muda sio mrefu, nitatangaza ya Arusha.
Arusha. Okay.
Nilikuwa na renovate, actually nilihamisha, nikaanza ku renovate kidogo hivyo, yeah.
Okay.
So yeah.
Utakuwa mwaka mzuri bila shaka.
So Mungu. So shukran, shukran sana.
I see fresh sana mzee mwenyewe. Tunasubiria kazi mpya of course, Ben Pol pamoja na Emmanuel Austin ambao unafanya, au sio?
Maana Boge. Yeah.
Yeah.
Tuombe Mungu.
Ni kazi ya tatu na Ben Pol, sio?
Kazi ya tatu na Ben Pol. Ben Pol is, sina maneno mengi ya kusema kuhusu jamaa yake.
Yeah.
Mwenyezi Mungu amjalie.
Kazi ya nne, sio ya tatu. Mama Yeyo,
Mama Eyo, jikubali, unanichora na hii.
Jikubali. Yeah. Unaona yake nne.
Bado nina maswali mengi sana kwa Ben Pol kuhusu Sofia, lakini tuachane na hilo.
I see.
Lakini kweli yani jamaa Mungu ambariki sana, ni mshikaji.
Yeah.
Yani ana roho nzuri yani mshikaji.
I see. Okay.
Yeah.